Ya Lodwar Nancy Kinyonge amewakashifu baadhi ya watu wanaodaiwa kueneza taarifa za uongo na za kupotosha umma kuwa hospitali ya rufaa ya Lodwar haina dawa. Akizungumza alipokutana na wahudumu wa afya wa hospitali hiyo, mkurugenzi Nancy Kinyonge amewaonya vikali wale wanaoeneza taarifa za uongo kuwa watakamatwa na kushtakiwa. Nancy ameongeza kuwa hospitali hiyo ina dawa za kutosha hadi mwishoni mwa mwezi Februari, ambapo wameweka mikakati ya kununua dawa zingine kutoka kwa mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA ifikapo mwezi Februari. Kumekuwa na madai yanayoenezwa mitandaoni kuwa wagonjwa wanahangaika kutafuta dawa nje ya hospitali hiyo ambayo inategemewa pakubwa na wakazi kutoka jamii ya Turkana, Karamoja ya Uganda, Toposa ya Sudan Kusini na Kanyangamtom ya Ethiopia.
Ningependa kuambia umma ya kwamba Lodwar County and Referral Hospital tuko na dawa ambayo tuna project tupeleke mpaka mwanzo wa mwezi wa pili, na tuko pia na tunafanya checks yetu kama hospitali kila wakati na department ya pharmacy kuhakikisha tunaangalia kiwango ya madawa. So kwa sasa hatuna shortage ya dawa, hiyo ndio ninaweza sema. Lakini projection yetu, nakumbuka kuna wakati nilitoa tena habari nikasema zile dawa ambazo tumepokea itatupeleka for 6 months. 6 months bado haijaisha, so kumaanisha bado hatujakuwa na upungufu wa madawa. So na pia tunaendelea kucheck to ensure ya kwamba tuko na dawa za kutosha, na tumeanza pia ku procure, tumeanza ku request madawa zetu ili isifike mahali wakati inaisha ndio tuna request. So tayari tume place request yetu ya zile madawa ambayo tumeona inaendelea kwenda chini.
Sisi kama wana board tunakuwa na mikutano na departments pamoja na director wetu ili tuweze kujua ni shida gani hasa hospitali inapitia, na kama kuna shida fulani tunakaa chini na tuweze kuweza jinsi ya kusuluhisha.
So as a specialized facility in the whole of Turkana County, so we also give information to the communities and even our neighboring counties that we encourage, we're able to take up a number of referrals that require specialized care that we are able to offer at this facility.